Tanzania ni mwenyeji wa onesho la kwanza la utalii katika nchi za Afrika Mashariki, yaani the first EAC Tourism Expo inafanyika hapa Tanzania kati ya tarehe 9 mpaka tarehe 16 Oktoba 2021. Tunategemea kuwa na uzinduzi rasmi tarehe 9 Oktoba 2021 pale Arusha katika viwanja vya TGT, na baada ya hapo kutakuwa na exhibition ya takriban kwa siku 3, na kuanzia tarehe 12 mpaka 16 kutakuwa na safari za kiutalii. Tumeandaa safari za kiutalii ambapo waandishi wa habari wako kwenye mstari wa mbele sana, kwa sababu ni safari za kuelimishana hizi, tour operators na wananchi wote kwa ujumla ambao wangependa kwenda kwenye safari hizo za utalii. Katika kuunga mkono juhudi za kutangaza utalii wa Tanzania na kuunga mkono Royal Tour ambayo Mheshimiwa Rais wa awamu ya 6 Samia Suluhu Hassan alianzisha, wizara imefuta park fee kwa muda wa wiki moja wakati wa tour. Maana yake nini? Ukishajisajili kama ni mshiriki wa Expo, kutumia namba yako ile ya usajili, unaweza ukaenda National Park yoyote kwa muda ule wa wiki moja, ukatembea pasipo kulipa park fee au concession fee. Utakacholipa ni usafiri ambao utakodi kwenye kampuni binafsi na pale ambapo utalala, kwa sababu serikali hatuna mamlaka kwenye sehemu za watu binafsi. Lakini zile tozo za serikali kwa muda wa siku 7 zote tunazisimamisha ili hii the first East African Tourism Expo ipewe heshima ambayo inastahili. Wenzetu Afrika Mashariki wametupa heshima Tanzania kuwa nchi ya kwanza kuandaa onyesho hilo, na baada ya hapo kila mwaka itakuwa inakwenda kwenye nchi nyingine, tukianza na Burundi, Kenya, Rwanda, Uganda, South Sudan na baadaye itarudi tena Tanzania. Kwa hiyo ni heshima kubwa kwa Watanzania kuweza kuandaa onyesho hilo kwa muda wa wiki nzima. Manufaa yake ni makubwa sana. Kupitia onyesho hilo au kupitia expo hiyo, tunatangaza vivutio mbalimbali vya utalii. Kupitia expo hiyo, wanunuzi na wauzaji wa huduma za kitalii wanakutana, wa ndani na wa nje ya nchi, kwa sababu mpaka sasa nchi zote za Afrika Mashariki zimethibitisha ushiriki wake. Kwa hiyo kutoka kuna nchi 6, na kila nchi inakuja na mawaziri wake, viongozi wake wa serikali na sekta binafsi katika huduma ya utalii. Lakini pia African Tourism Board imethibitisha kushiriki na imependa kutumia tukio hilo kutoa tuzo kwa viongozi mbalimbali ambao wamefanya vizuri katika sekta ya utalii barani Afrika. Lakini UNWTO, yani taasisi ya Umoja wa Mataifa inayoshughulikia masuala ya utalii, wamethibitisha kushiriki. Mpaka sasa mawaziri wengine 12 wa utalii kutoka nchi mbalimbali barani Afrika nao wamethibitisha kushiriki. Kwa hiyo tunaona wazi kwamba onyesho hili hata kama tumeliandaa kwa muda mfupi limepata mwitikio mkubwa sana. Nichukue fursa hii kuomba waandishi wa habari muweze kuwepo kwenye onyesho hili kwa wingi sana ili muijuze dunia nini kinaendelea Tanzania. Naomba nichukue fursa hii kuomba tour operators wote, tour guides na vyama vyote vya tour au vyama vyote vya utalii hapa Tanzania uweze kushiriki onyesho hili la kwanza kabisa la aina yake katika nchi za Afrika Mashariki. Lakini niombe Watanzania wote na wafanyabiashara ambao wanasapoti shughuli za kiutalii kama wenye mahoteli, wenye usafiri, wenye ndege, mashirika ya ndege, wote waweze kushiriki katika tukio hilo muhimu sana la kihistoria ambalo linatokea kwa mara ya kwanza hapa nchini kwetu Tanzania. Sisi kama wizara tumejipanga na tutaendelea kujipanga kuhakikisha kwamba matukio makubwa kama haya yanaendelea kuja Tanzania ili kuleta utalii wa mikutano na utalii mwingine ambao tunadhani ni muhimu sana.